Unaweza ukasema kwamba Yanga wamezamiria kufanya kweli kwenye mashindano ya kimataifa kama ambavyo wao wamejipambanua kwamba wanatamani kuwa timu ya kwanza kuweza kulichukua lile taji la kimataifa, aidha kombe la shirikisho barani Afrika ama kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa nini nasema hivi? Ni kutokana na usajili ambao wameonekana kuufanya ama tetesi ambazo zinawahusisha wao kuweza kuwachukua baadhi ya wachezaji kutoka bara la Afrika. E bana, tetesi za usajili zinasema kwamba aliyekuwa mshambuliaji wa Kaizer Chiefs Lazarus Kambole amefika makubaliano ya kujiunga na mabingwa watarajiwa wa ligi kuu Tanzania bara Yanga. Bana, Kambole anatarajia kujiunga na Yanga kama mchezaji huru kwa mikataba wa miaka 2. Bana, hiyo ndio taarifa nyingine ambayo inamhusu Lazarus Kambole ambaye anatokea ndani ya klabu ya Kaizer Chiefs ambaye anatajwa kujiunga ndani ya klabu ya Yanga. Nikukumbushe tu kwamba Kaizer Chiefs bana walipitisha panga ambalo pengine ni la wachezaji wengi sana. Tunamkumbuka Nurkovic raia kutoka kule Serbia ambaye alikuwa ni mshambuliaji wa klabu ya Kaizer Chiefs, na yeye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao walikutwa na panga hilo kutoka ndani ya klabu ya Kaizer Chiefs na kuweza kuachana na timu hiyo, na taarifa pia zilimhusisha kujiunga na miongoni mwa timu moja kubwa hapa Tanzania, hususan vilabu vya Simba na Yanga vimekuwa vikihusishwa na mchezaji huyo, na tunakumbuka kile ambacho Nurkovic alikifanya kwenye mchezo wa marudiano. Mtazamaji wa Ihoma Online TV, kama unakumbuka, wakati Simba wanakutana na Kaizer Chiefs ambapo alikubali kichapo cha magoli 4-0. Nurkovic ndiye ambaye alikuwa ni mwiba sana ndani ya mchezo huo. Sasa baada ya panga hilo kuweza kupita bwana, baadhi ya timu kutoka hapa Tanzania zimekuwa zikihusishwa na usajili wa wachezaji hao akiwemo Lazarus Kambole ambaye Yanga ni kama wanamhitaji kabisa, kwa sababu kama nakumbuka, Lazarus Kambole si mara ya kwanza Yanga kuweza kuweka tetesi hizi, japo msimu wa nyuma Yanga walionyesha pia kumhitaji Lazarus Kambole, lakini haikuwezekana kutokana na yeye kuwa na mkataba na klabu ya Kaizer Chiefs kutoka kule South Africa. Sasa pengine kuachana na Kaizer Chiefs kwa Yanga inaweza ikarahisisha kufanikisha dili hilo la Lazarus Kambole ambaye anatajwa kujiunga ndani ya klabu ya Yanga kama mchezaji huru akitokea ndani ya klabu ya Kaizer Chiefs ya kule Afrika ya Kusini. Kwa hiyo taarifa pia nyingine iko hivyo juu ya Lazarus Kambole ambaye anahusishwa kujiunga ndani ya klabu ya Yanga. Lazarus Kambole pengine kama atafanikisha dili hili ama kama Yanga watafanikisha dili hili la kumsajili bwana, anaweza akaungana na baadhi ya nyota wengine ambao wanatajwa kujiunga ndani ya klabu ya Yanga. Aziz Ki Stefan kutoka ndani ya klabu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast kule, Ricky Banda kutoka Zambia ambaye alikuwa anakipiga ndani ya klabu ya Zesco United, lakini pia mchezaji kama Bernard Morrison ambaye anatajwa pia huenda akasajiliwa ndani ya klabu ya Yanga, lakini mtu kama Osman Konde ambaye anatokea kule Guinea ndani ya klabu ya Milo FC huenda akaungana nao kama wachezaji wapya wa klabu hiyo kutokana na taarifa kuwahusisha wachezaji hao kujiunga ndani ya klabu ya Yanga ambao unaweza ukasema kweli wamezamiria kufanya makubwa kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu unaweza kusema shughuli ya ligi kuu ni kama imeisha hivi, kwa sababu wao wanahitaji pointi 3 tu ambazo zitawafanya wao kutawazwa mabingwa wapya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wakati huo sasa wakijiwinda na michuano ya kimataifa. Kama ambavyo unafahamu, Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zitapeleka timu nne kwenye mashindano ya kimataifa, timu mbili kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, lakini timu mbili kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo haya ambayo yanafanywa ndani ya klabu ya Yanga ni maboresho, ni maandalizi ya kulenga kile ambacho wao wanakitaraji kwenye mashindano hayo. Lazarus Kambole, Liki Banda, Bernard Morrison, Osman Konde, Stefano Aziz Ki, lakini pia hata wachezaji wa zawa wanatajwa akiwemo Sop mshambuliaji wa Coastal Union, Anatajwa pia kujiunga ndani ya klabu ya Yanga, lakini kubwa zaidi Yanga akiwa amefocus kuleta wachezaji wa kimataifa ambao pengine wanaweza kuwa ni msaada mkubwa sana ndani ya klabu ya Yanga. Lakini kuna taarifa ya baadhi ya wachezaji ambao pengine huenda wakaachwa ndani ya klabu ya Yanga kwa sababu tunafahamu ndani ya timu wanahitaji wachezaji 10 tu wa kimataifa. Kwa hiyo ukitazama wachezaji wa kimataifa ambao wanakuja ndani ya klabu ya Yanga, Liki Banda, Lazarus Kambole, Bernard Morrison, Aziz Ki, Osman Konde. Kwa hiyo Yanga pia watalazimika kuachana na baadhi ya wachezaji ambao ni wa kimataifa ambao wako kwenye kikosi hicho, na taarifa ama tetesi ama fununu fununu zile za baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kaachwa ndani ya klabu ya Yanga, anatajwa mtu kama Chico Ushindi ambaye alitokea ndani ya klabu ya TP Mazembe ambaye anacheza kwa mkopo ndani ya klabu ya Yanga, huenda akaachwa. Lakini pia mtu kama Heritier Makambo ambaye ameonekana kutokuwa na kiwango bora ndani ya klabu ya Yanga, huenda akaachwa pia ndani ya klabu hiyo. Yacouba Songne pia anatajwa kutokana na majeraha kumwandama ndani ya klabu hiyo, anatajwa pia huenda akaachwa ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji wanazungumzwa ambao huenda wataweza kuachwa ndani ya klabu hiyo ya Yanga, ambao ni kama wanataka kufanya maboresho makubwa ndani ya klabu hiyo ili kuweza kuwa na kikosi imara, kuwa na kikosi bora, kuwa na wachezaji ambao wenye uwezo wa kukompiti kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo taarifa iko hivyo juu ya Lazarus Kambole ambaye amekuwa akihusishwa ndani ya klabu ya Yanga kujiunga na Yanga ili kuweza kuonyesha kile ambacho anacho ama kile ambacho alikuwa kikionyesha ndani ya klabu ya Kaizer Chiefs, kwa sababu pengine Kaizer Chiefs hawajaona kile ambacho pengine walikuwa wanakihitaji kutoka kwa Lazarus Kambole, ndio maana wameamua kuachana naye. Sasa Yanga wanataka kuchukua ama kumchukua ili kuona kama anaweza akawasaidia kwenye mashindano ya kimataifa, kama ambavyo nimekuarifu kwamba Tanzania ni miongoni mwa timu ambazo itapeleka timu nne kwenye mashindano ya kimataifa, timu mbili kombe la shirikisho barani Afrika na timu mbili kombe la klabu bingwa barani Afrika, kama ilivyo kwa Simba pia na wao pia tutawashuhudia kwenye mashindano hayo ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika kama watashika ile nafasi ya pili ya kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo taarifa iko hivyo sasa hivi ni tetesi na fununu za baadhi ya wachezaji ambao wanakwenda kujiunga na vilabu hivi vikubwa nchini Tanzania, Simba na Yanga. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kwa upande wa Yanga, Lazarus Kambole akihusishwa kujiunga na klabu hiyo, na huenda tukamshuhudia msimu ujao akiwa ndani ya klabu ya Wanajangwani ama unaweza kuwaita wananchi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.